Babe, mbona mimi nimekula ugali huo huo? Utasemaje hujaiva?
Maria, usinibishie.
Bwana, tunaona kwamba Siri ya Huba sasa mambo yote yanajiweka hadharani. Bwana, kama huja subscribe hakikisha unatusupport kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini kwenye chaneli yetu ya Simulizi Plus. Tuoneshe upendo wako tu kwa kusubscribe. Nitoe angalizo kidogo kwa wote ambao mnaitazama hii video. Hii video ni mahususi kwa ajili ya kureview na kupromote, ila ukitaka kuiangalia ikiwa mfumo wa original video hakikisha unatembelea channel ya RK Movies hapa YouTube. We search tu RK Movies, utakutana na Siri ya Huba ikiwa original video. Utaingia kwenye channel ya RK then utaanza kuiangalia we mwenyewe na utasubscribe kule kabisa, na ukija hapa unatusupport na sisi kwa kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata notification za kila taarifa episode mpya itakapokuwa inatoka, utakuwa mtu wa kwanza kupata notification za taarifa hiyo. Asante sana kwa wale wote mlio subscribe, kisha tuendelee sasa. Bwana, tunaona kwamba Nice amekuja kumwambia ukweli, amekuja kumtamkia ukweli RK kwamba anampenda. Bwana, hichi ni kitu ambacho kimekuwa ni kigumu kwa RK, lakini of course kwa upande wa Nice yeye anakuja, yeye anachukulia tu poa poa tu, anaona kawaida. Inafikia hatua anamtamani kaka yake, lakini kwa upande wa RK ndo anajua machungu, ndo anajua maumivu ambayo ama ndo anajua maumivu ya hichi kitu ambacho Nice anakitamani kifanyike. Bwana RK amejaribu kumwambia Nice kwamba maana anachofanya ni upumbavu, tena upumbavu mkubwa. Unawezaje kuongea na kaka yako tena ukiwa umemsogelea, tena ukiwa unamuuliza kwamba nikupikie nini leo? Bwana, hicho ni kitu ambacho kwa upande wa RK aliona kabisa kwamba mitego mingine sometime ni kuikwepa tu kimtindo. Maana unaweza kujikuta unaingia kwenye 18, mwisho wa siku unaishia kujutia. Sasa hicho ni kitu ambacho RK na yeye mwenyewe hahitaji kabisa kimtokee. Yaani anajaribu kujiweka kando ili asiweze kukutwa na jambo lolote baya kama ambalo limemtokea kwa upande wa Aisha. Lakini kitu ambacho RK aliambiwa kwamba alideti na ndugu yake Nice. Sasa RK ndo anamuuliza Nice kwamba ndugu yake huyo ni ndugu yake yupi? Cha ajabu anakuja kuambiwa kuwa ni Aisha. Ina maana Aisha ni ndugu yake na Nice, yaani baba mmoja mama tofauti. Sasa hichi ni kitu ambacho kwa RK anashangaa na sidhani kwamba atachukua maamuzi gani baada ya kugundua kuwa alikuwa anadeti na dada yake. Maana mimi kwa upande wangu naona kwamba RK hana kosa lolote, kwa maana alikuwa hajui, alikuwa hafahamu nini ambacho kinaendelea. Ila kwa mtu ambaye alikuwa anafahamu, basi kama Aisha alikuwa anafahamu, basi yeye ndo alifanya makosa. Mimi nadhani kabisa kwamba hata kwa upande wa Aisha kama ndo hivyo, alikuwa anafahamu kuwa RK ni kaka yake, ndo maana hakuweza kudumu naye, akaamua aenda aolewe pengine. Mimi naamini kuwa hiyo ni mmojawapo ya sababu ambayo imepelekea Aisha kuweza kutoka kwa RK. Na aliweka akilini hilo na ukae ukijua kuwa hiyo ndo sababu ambayo huenda imempelekea Aisha aweze kutoka kwa RK. Maana hiyo ni pointi ya kwanza ambayo ni muhimu sana ambayo unatakiwa kuishika. Hakikisha unatusupport kwa kusubscribe kwenye channel yetu. Onyesha upendo basi kwa kusubscribe ili mwanafamilia wa Simulizi Plus. Hapa tunafanya review tu ya Siri ya Huba na kupromote. Na ukitaka kuiangalia ikiwa original video hakikisha unatembelea channel ya RK Movies hapa YouTube ili uweze kuiangalia ikiwa kwenye mfumo wa original video. Then ukija huku unakutana na review tu ya matukio baadhi ambayo tumeyapitia kwenye sehemu ambayo imepita ya Siri ya Huba, kwa sababu ya kuelewesha zaidi na kuchambua yale yote yaliyotokea Undani zaidi. Sasa hicho ni kitu ambacho kinaendelea kwa RK, na sidhani kama Nice atapata jibu lolote kutoka kwa RK kuwa amekubaliwa, japokuwa kweli utagundulika kuwa alikuwa anatembea na dada yake ambaye ni Aisha. Sasa swali linakuja kwamba ina maana hata Aisha aki move on akaamua ya kurudi kwa RK kwa mara nyingine, hata RK atamkataa tena kwa kudhania kuwa ni dada yake, ila alimficha. Maana hilo ndo swali ambalo bado linanijia akilini, na RK ataweza kupoteza ama ataweza kusahau yale yote yaliyotokea baada ya kugundua kuwa hata hivyo Aisha alikuwa ni dada yake, kwa maana ndo mtu ambaye amemweka kwenye hii hali ambayo anahitaji faraja ya mtu. Sasa mtu mwenyewe ambaye amekuja kumfariji ni Nice. Tena Nice amekuja tena kumuongezea ya matatizo mengine. Unahakikisha kwamba unaweka akilini hivyo vitu. Lakini kabla ya yote, kuna moja ya tukio ambalo tumekuja kukutana nalo kwenye Siri ya Huba, tukio la Nice pamoja na rafiki yake wakiwa wanaendelea kupiga stori wakiwa nyumbani kwa RK. Lakini muda si mrefu tu RK alikuja. RK baada ya kuja hakuwa na mazungumzo yoyote yale kusema kwamba aliwachangamkia sana Nice pamoja na rafiki yake, ila walikuwa wanaendelea tu kupiga stori. Lakini yule rafiki yake na Nice, kama unakumbuka, alivyomuona RK tu akamuuliza Nice kwamba huyu ndo dada yako, huyu ndo kaka yako ambaye uliniambia. Maana Nice akamwambia kwamba ndo huyu kaka yangu ambaye nimekwambia, lakini kwa sasa hivi hana kazi yoyote, yani yupo tu nyumbani. Bwana Nice anaambiwa kwamba kwa nini hukujamleta ofisini kwangu mimi nimpe kazi? Bwana, mimi nataka nikujuze vitu baadhi hapa ambavyo huenda vitakuja ama vikaja vikatokea kwenye episode za mbeleni huko za Siri ya Huba, na vina uhakika wa 90% kuweza kutokea. Kwanza huyu rafiki yake na Nice huyu moja kwa moja inaonyesha kuwa amekuwa kuna kamvuto fulani ambako amekaona kutoka kwa RK. Yaani tegemea hapo mbeleni wakiwa kwenye mahusiano ambayo mwisho wa siku tutaona kuwa urafiki wake pamoja na Nice utakuja kuingia doa. Kwa maana Nice hapo alipo na yeye anamtamani sana RK, na hiyo nafasi kwa upande wake sidhani kama ataipata. Sasa akijikuta kuwa rafiki yake ndo anaipata hiyo nafasi ya kuwa pamoja na RK, hapo ndipo utaona kwamba ugomvi wa Nice pamoja na rafiki yake, yani kutokuelewana kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Na hicho ni kitu ambacho tegemea kukiona, na hapo mbeleni RK huenda akaja akaajiliwa na huyu rafiki yake na Aisha huyu, na mapenzi yao yakaanzia hapo. Na kwa upande wa RK mambo yakanyooka kama msumari. Wanategemea kuviona hivyo vitu. Hayo ni makadirio tu ama ni makisio tu ambayo huenda prediction ya sini ambazo huenda zikaja zikatokea. Hazina uhakika sana na usiweke akilini kwa 100% sana, ila weka 90% tu kwamba ni vitu ambavyo huenda vikaja vikatokea kwenye episode za mbeleni huko, tegemea kuviona. Bana, tukiachana na hapo tunakuja kwa upande wa RK. Kama unakumbuka, RK tayari kashakula kiapo, kashamwambia mama yake kuwa yeye na mapenzi ndo basi, yani bora afocus na vitu vingine, lakini kwa upande wake kwa sasa hivi mambo ya mapenzi hayahitaji tena. Unafikiri kwamba RK ule msimamo wake hawezi kuvunja ile agano lake ambalo amemwambia mama yake kuwa yeye mambo ya mapenzi kwa sasa ndo basi tena. Yani tena anataka kuwa mcha Mungu kabisa. Tunaona na process kashazifanya kwa mchungaji kutaka kujiunga na kanisa ili awe mcha Mungu. Yani anaona kuwa mambo ya mapenzi kwa upande wake hapana kabisa, kwa maana kila mtu ambaye anampenda anajikuta kuwa akiambulia maumivu. Ni kitu ambacho anakiona kabisa kwamba hawezi kuendelea kulazimisha vitu ambavyo mwisho wa siku vinamletea maumivu.
Sasa sijui kama atakaa single, lakini akipata mtu ambaye anampenda, hapo ndipo na imani kabisa kwamba RK ataingia kwenye mahusiano ambayo itakuwa ya kudumu kwa upande wake. Kwa maana upendo, kupenda, kuna tofauti kidogo hapa kati ya kupenda na kupendwa. Yaani bora upende, bora upendwe na mtu ambaye na wewe unampenda. Hapo utakuwa kuna usalama wa mahusiano yenu kuweza kuendelea. Lakini sio upende kwa mtu ambaye hakupendi na anakupretend, anakutumia tu kwa ule muda, ikifikia muda wake anaamua bora kuachana na wewe. Na ni vitu ambavyo sometime huwa vinatokea kwenye mazingira yetu ya kawaida, na ni vitu reality kabisa, ni vitu vya kweli na ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo inatakiwa usizame sana kwenye mahusiano. Kaa ukijua kuwa huyo mtu ambaye uko naye hauwezi ukadumu naye maishani mwako, hauwezi ukadumu naye milele na milele, kwamba maishani mwako yote kwamba unadumu na huyo mtu. Ni wachache sana kwenye dunia ya sasa ambao wanaweza wakadeti na mtu akadumu naye, aidha watu waja wanakuja kutenganishwa na kifo. Maana kwa hiyo hilo ni kitu ambacho inatakiwa ukiweka akilini na unaelewa kabisa kwamba ukizama kwenye mahusiano ama ukiingia kwenye mahusiano usizame sana, ambacho mwisho wa siku kiaje kitakuletea matatizo hata wewe kwa upande wako. Kuzama kwenye mahusiano yani kiboya boya tu kama unavyofikiria. Maana hayo yalikuwa ni matazamio yangu tu kwenye uchambuzi ama kwenye review ya episode ambayo imetoka kupita ya Siri ya Huba. Na kukutana tena kwenye matukio mengine ambayo yanakwenda kujiri kwenye Siri ya Huba. Hakikisha unatusupport kwa kusubscribe kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Kisha unatembelea channel ya RK Movies na penyewe una subscribe, una turn on notification ili kuweza kuwa unapata taarifa za episode mpya kile itakapokuwa inaachiwa ya Siri ya Huba ikiwa mfumo wa original video. Asanteni sana, thank you for watching. Tukutane kwenye next video inayofuata hapo kwenye channel yetu ya Simulizi Plus.